Ukitazama katika upande wa shirikisho, mtani wenu wenyewe mnasema mmemfundisha namna ambavyo Afrika ipo kwenye michuano ya kimataifa. Aliwahi kufika katika fainali ya shirikisho msimu juzi. Mnadhani kwamba rekodi yao pengine inaweza ikawasumbua nyinyi Simba katika kufikia fainali hiyo msimu huu?
Ninyi wenzetu watu wa michezo, bahati nzuri au mbaya, hamsimamii record sana. Sisi tumecheza nusu fainali ya kombe la Africa Club Championship.
Ndio.
Tumecheza fainali ya kombe hilo hilo la shirikisho. Sasa leo hii sisi tutajifunza nini kwa mtu ambaye sisi tulimtangulia? Yaani kipofu atuongoze njia? Sisi hatuwezi kusukumwa na mtu yoyote. Sisi tunachosukumwa na tunavunja record zetu sisi wenyewe, kwa maana kwamba safari hii tutajitahidi tucheze fainali na ikiwezekana tuchukue kombe.
Ndio.
Mwingine anaweza akabahatisha akaona kwamba amepatia. Sasa kama ni rahisi tuone kwamba wakifanya tena hivyo, wakiingia katika hatua hizo zinazofuata.
Mwenyekiti, watu umeitaja Simba ni gogo Afrika, watu wanaona sajili mnazofanya, pengine kwenye nyakati hizi ulizokuwa ukiongoza klabu na mpaka sasa bado huko, kuna mechi gani ambayo ya kimataifa kwenye fitna za mpira wa Kiafrika bado unaikumbuka? Inawezekana ilikuwa ni mechi ya kihistoria kwako kwa matokeo mlioyapata au changamoto mlizokutana nazo kwenye hiyo mechi. Ni mechi ipi tangu umeingia ndani ya klabu uliona hii mechi ya kimataifa kweli ilikuwa mechi ngumu?
Hakuna mechi hata moja ya kimataifa ambayo inakuwa rahisi, kwa sababu kila unapokwenda katika hizo nchi, kila mmoja anakuwa amejiandaa akuweke wewe katika mtego ili akufumue. Sasa bahati nzuri na sisi tumeshapata uzoefu mkubwa, kwa hiyo ndio maana unaona tunakwenda nje tunaweza tukapata matokeo, ndio tunaweza kupoteza, lakini sio kwa kiwango kikubwa vile. Tunaweza tukatoa draw katika baraza ya mtu, tukaja hapa tukaja kumnyuka timu ambayo ilikuwa inaongoza katika ranking za Afrika na ilikuwa ndo mabingwa. Sisi tumeshawakong'ota hapa na tukaenda kwao, wao wakaweza kutufunga moja tu. Berkane ambao walikuwa ni mabingwa kwa msimu uliopita, nao vile vile walikuja hapa tukawanyuka. Sisi tunaweza kumnyuka mtu yoyote, yani sisi ndio tuna historia hiyo. Sio hatusubiri timu hizo za kuokoteza okoteza, mkutane fainali fainali, huyu kamgonga mwenziwe, huyu kakutana na mwenziwe, basi. Sisi tunacheza na timu kweli yani.
Eh?
Wewe angalia katika rank ya Afrika kuanzia namba 7 hadi 10. Simba imeshacheza na hizo timu zote na zote wameshawahi kuwafunga. Alafu wachukue hao wengine sasa walinganishe na hizo timu. Washawahi kunyukwa 6, washawahi kwa 8, washawahi kwa ngapi?
Mwenyekiti, watu wanatazama kikosi chao kwa sajili mlizofanya, na umesema nyinyi kazi yenu ni kumnyuka yoyote yule anayekuja mbele yenu. Watu wanasema tarehe 19 sio mbali mwenyekiti, tunyukie na hao wengine.
Na wala hahitaji kumwagilia maji ifike. Sisi tuko tayari, tutakutana nao.
Tarehe 19 hiyo dabi ya Kariakoo, Simba ndio mwenyeji.
Bila shaka tunawakaribisha.
Nawakaribisha watani zenu katika mchezo huo.
Kabisa kabisa.
Mwenyekiti, hauna wasiwasi na huo mchezo, labda huyo anawapa tabu ajai kwenye mfumo wenu, kila mkijaribu kumkamata anawaponyoka?
Tusubiri siku ifike, tusiseme maneno mengi.
Na mchezaji Jean Charles Ahoua sasa hivi ndio mchezaji ambaye kwenye ligi amehusika kwenye magoli mengi kwa maana ya assist na kufunga. Huyu mchezaji kwa performance yake unavyoiona akishirikiana na wenzake, pengine ndio kwenye ujenzi imara wa klabu kwa muda mrefu, ukiangalia na umri wake aliokuwa nao, umri mdogo.
Kwa sasa ni mchezaji wa Simba na tunategemea kwamba atupe matokeo tunayokusudia. Kwa hiyo ataendelea kuwepo mpaka mkataba wake utakapokuwa umekoma.
Hapa ndani Tanzania tayari kuna klabu tayari zimeshaanza kumendea mendea wachezaji wenu. Kamara pale tunaona anasumbua kweli kweli, makala zimekuwa nyingi, maulizo ya mchezaji huyu yamekuwa mengi.
Abdulrazak Hamza pia.
Haiwasumbui hii kuona kwamba tunawafichaje hawa wachezaji?
Hatufanyi kazi ya kuficha. Sisi wachezaji tunasaini nao mikataba na tunasimamia mikataba hiyo, na mara zote ikionekana kwamba mchezaji amepata ofa kubwa zaidi, sisi huwa hatuzuii wachezaji. Sisi hatuna tabia ya kugombana na wachezaji kwa kuwalazimisha kufanya vitu ambavyo viko nje ya mikataba yao. Tumeshatoa wachezaji wengi tu wameenda kwenye timu hizo za kwao wao, na wengine wameenda kwenye timu zingine za nje. Kwa hiyo sisi ni utamaduni wa Simba, sio miaka hii, tangu miaka ya 60. Kwa hiyo na sisi tunalisimamia hilo kwa sababu ndio mwongozo wa wazee wetu kwamba kila mtu apewe haki inayomstahiki na tuzingatie misingi ya haki.
Na ndio maana wachezaji wengi tumeshawahi kuwa release wakaenda kwenye timu zingine, wanaposhindwa kuperform au mikataba yao inapoisha, bado wanakuwa na hali na moyo wa kuitumikia, wanarudi tena kuja kuichezea Simba.
Kwa maana hiyo hata Chama siku moja anaweza kurudi Simba.
Siwezi kuhakikishia, lakini kwa sasa ni mchezaji wa timu nyingine. Sisi tulimaliza naye mkataba na hatukuwa na nafasi ya kumuongeza tena, kwa sababu tuliona kwamba tunahitaji wachezaji wengine zaidi, akaenda kwenye timu yake. Hayo mengine yote ambayo yanasemwa ni mambo tu, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua mkataba wake unaisha tarehe ngapi tangu siku ambayo alisaini mkataba kwetu. Sasa wewe anayesema kwamba walituzidi, walizidi vipi wakati si mkataba tulikuwa nao na tulikuwa tunajua unaisha lini, na hatukuwahi kuongeza mkataba.
Kumbe
Kwa hiyo hayo ni maneno tu, mtu anaweza akawa anazungumza kujifurahisha na unamwacha, kwa sababu kukosa furaha ni tatizo kubwa sana katika nafsi ya viumbe.
Naomba nije kwenye swala la kiwanja kama sheria namba 1 ya mpira wa miguu, the pitch. Kwa sasa hivi Simba mnatumia kiwanja cha KMC Complex, lakini msimu wakati unakuja kukamilika, kuna kipindi ambapo mlikuwa ilizungumzwa kwamba mlihitaji kutumia kiwanja cha Amani Complex, lakini wakati huo kanuni hazikuweza kuruhusu kufanya hivyo. Msimu huu kanuni zimeweza kurekebishwa, uwanja wa Amani Complex unaweza ukatumika. Yes, tayari mnatumia uwanja wa KMC Complex, lakini matamanio yenu mwanzo yalionyesha uwanja ule. Je, tayari mtastiki na uwanja huu au mnaweza mkatamani kwa sababu tayari kanuni zinaruhusu kwenda kutumia uwanja wa Amani Complex?
Kwa sasa tunatumia viwanja vyote, kwa maana kwamba tunatumia uwanja wa KMC na ikitokea
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anaitamani kombe la Afrika litue hapa Tanzania.
kwa mara zote sisi malengo yetu inakuwa ni kufanikiwa kulichukua kombe. Hiyo kutokulichukua au kutokufika kwenye hatua za juu kwa maana ya robo au hatua ya nusu fainali, hiyo ni bahati mbaya na si jambo ambalo sisi tunalitaraji mara nyingi au mara zote litokee. Kwa hiyo mara zote huwa tunajiandaa, na ndio maana unaona kwamba kila dakika, kila muda, kila mara tunafanya marekebisho katika maeneo yote ambayo benchi la ufundi litatuambia lina mapungufu, na sisi tuko tayari sasa tunaifanyia marekebisho ili tuweze kufikia hatua ya mafanikio. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, ninaunga mkono kwa dhati jitihada zote za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba nishati ya kupikia, nishati safi inapatikana, inatumika kwa wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu ni hatari kwa matumizi ya misitu na vinginevyo katika uzalishaji wa nishati. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tuko tayari na tumekuwa tayari kumuunga mkono yeye katika jitihada zake hizo.